Ni uwanja wa Mkwakwani, hapa ni nje ya uwanja wa Mkwakwani. Mkono wangu wa kulia niko na mzee wangu hapa, jezi yake na kofia yake dhahiri wa shahiri inaonyesha huyu ni shabiki wa timu gani. Ni mnyama mwana Lunyasi, huyo ni shabiki wa wekundu Msimbazi Simba. Leo ni siku ya Yanga, yeye ameshavaa jezi yake ya Simba na huku akiwa amevalia kofia yake. Yapi hayo naenda kuzungumza naye, nipo na mzee wangu hapa. Mzee, habari za wakati huu?
Habari ni njema.
Unaitwa nani?
Kwanza kwa jina naitwa Bwana Hemedi Saleh Nkurunge.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kwaminchi hapa jijini Tanga.
Hapa Tanga.
Yes.
Wewe ni wa hapa hapa.
Mimi ndio hapa hapa Tanga.
Leo wanaingia dimbani kikosi cha wananchi Dar es Salaam Yanga African. Wewe huko hapa nje ya uwanja na nina imani una ratiba kwenda kuwatazama hapo Yanga hapo baadaye. Hauhofii labda kuingia na uzi wako na leo ikiwa ni siku ya Yanga?
Hapana.
Kwa nini?
Unajua hili hapa ni pendekezo langu na watu wa Yanga mimi wanifanye kitu chochote. Kwa sababu unajua kila mwanadamu huwa anapenda kile anachokitaka yeye mwenyewe. Unaona eh? Kwa hilo mimi alinibabaishi. Kwa sababu huo uwanja umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna upande wa Yanga na kuna upande wa Coast. Kuna upande wa Yanga na kuna upande wa Azam. Kwa hiyo mimi nikiingia, mimi nitakwenda kukaa kwenye upande wa Azam.
Kwa leo wewe utakuwa kwa Azam kwa mkopo, lakini nguo zako umevaa za Simba
Yes. Ndio. Leo nitakuwa na support Azam.
leo hiyo.
Leo nitakuwa na support Azam.
Kwa nini usimsapoti jirani yako ambaye wote Kariakoo?
Hapana. Kwanza katika karia yangu mimi ya ushabiki, siwezi nikashangilia timu yoyote hapa inavaa jezi ya kijani wala njano. Yaani huo ndio utaratibu wangu katika maisha yangu. Na hata ukija ndani kwangu mimi utakuja ukuta kitu chochote chenye rangi ya njano wala kijani, yani maisha yangu.
Tukienda kwenye siasa, wewe chama gani?
Tukienda kwenye siasa tusitaki kwenda huko kwa sababu ujue tukiongelea mambo ya vyama hapana.
CCM.
Inaweza kuwa ukaniambia kwamba CCM lakini kumbe sio CCM. Unaweza ukaniambia kwamba Chadema lakini kumbe sio Chadema.
Sasa umesema wewe kwako ukiingia ndani hauwezi kukuta kikombe cha rangi ya kijani au kitu chochote kile chenye rangi ya kijani,
Inaweza kuwa mimi ni CCM lakini siwezi nikavaa nguo yoyote ya CCM.
lakini si lazima uvae nguo ya CCM ili uonekane nini?
Unajua CCM inaweza kuwa ni CCM lakini CCM unajua unaweza kuwa una kadi ya CCM, ile kadi unaificha tu unaiweka huku, lakini sio kama mimi nivae jezi ya CCM. Kwa sababu nikivaa jezi ya CCM sasa nimevaa na jezi ya Yanga.
Sawa. Unavyokitazama tu kikosi cha wananchi Yanga, unadhani msimu huu unaiona wapi Yanga ikiwa wewe ni Simba? Tuongee ki football.
Aha. Yanga wamesajili, sawa? Wamesajili wachezaji wazuri kadiri walivyoweza. Lakini wasitake kuongea maneno mengi ya kuvuka mipaka kusema kwamba labda sijui mwaka huu wao, kwa sababu mpira bado haujachezwa. Unaona? Mpira bado haujachezwa. Tunazungumzia ile kihalisia kwamba mpira uchezwe uwanjani ndio tutajua kwamba ni timu gani ambayo itakuwa imesajili vizuri. Lakini sio mtu tu sasa hivi anatokea tu anasema kwamba oh sijui Yanga, mtu anaongeongea tu maneno. Hapana, mpira hauko hivyo.
Afisa habari wa mawasiliano klabu ya Yanga yeye amesema kwamba endapo yeyote leo atakayeshinda ndiye atakayeenda kuwa bingwa wa mashindano haya kombe la ngao ya jamii. Nyie Simba, kauli hii imepokea vipi?
Kwa ujumla huyu kijana nafikiri hajautendea haki mpira wa miguu.
Kwa nini?
Kwa sababu huwezi ukaijaji timu fulani na timu fulani wakati ile timu yako bado hauja nani. Ni sawa sana na mtu ambaye anatukana mamba kabla yeye hajavuka mto. Unafahamu? Mimi najua kabisa kwamba mpira wa miguu unachezwa uwanjani na kila kitu kitajulikana uwanjani. Lakini kwa kweli hii sio kauli ya kuongea kiongozi mkubwa hususan msemaji wa klabu kubwa kama Yanga.
Yeye ameongea kwa maoni yake.
Yeye kaongea kwa maoni yake, lakini mimi namwambia tu ile kihalisia. Hayo maoni anayoongea yeye sio maoni mazuri. Ajifunze kwa mwenzake msemaji Ahmed Ally wa Simba. Hawezi kaongea maneno ya kina nani kama hivyo.
Wewe unavyokiona kikosi cha Yanga sasa, unatamani ukutane nao?
Kwanza nasikitika sana kukwambia hivyo.
Hebu sikitika.
Yaani nasikitika sana kwa kweli. Laiti ingelikuwa labda ni uwezo wangu mimi. Yaani leo Yanga akimfunga Azam na kuhakikishia na kesho na mimi nampiga Singida. Mimi lengo langu nataka nikutane na Yanga huyu huyu mwenye mdomo. Na leo Yanga akifungwa na Azam, mimi kesho laiti ingelikuwa ni uwezo wangu ningeambia Simba wacheze chini ya kiwango ili wafungwe na Singida. Mimi namtaka Yanga ije tukutane mshindi wa tatu.
Anapoenda Yanga na wewe unaenda huko huko.
Nataka hapo hapo anapokwenda Yanga na mimi nataka niende hapo hapo ili tuone kwamba ni nani ambaye atakuwa kasajili vizuri.
Huko huko uende.
Hatuna mpira wa mdomoni sisi. Sisi tuna mpira uwanjani.
Hamna mbambamba nyingi.
Hatuna mbambamba sisi. Kwanza tumeupiga unyama mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Wewe unafikiri kikosi cha msimu huu cha Simba eneo gani labda limekufurahisha kwenye usajili?
Halo kaka, mimi nimefurahishwa na maeneo yote. Kwanza bwana kaka, ukienda pale namba 6 kwa ule mtoto Ngoma, mimi nafikiri Yanga atajuta. Kwa nini walimkosa pale wa airport? Unajua Yanga ni bla bla sana. Yanga walimtaka kweli yule mchezaji. Lakini baada ya kusajiliwa na Simba wakajifanya oh, sijui hatumtaki, sijui majeruhi. Hayo ni maneno ya mkosaji kaka. Hayo ni maneno ya mkosaji. Ila yote kwa yote tutakuja kukutana uwanjani.
Wamekosa hiyo?
Ila tu Simba amesajili vizuri na mambo yataenda sawa. Sisi hatutaki kuongea maneno mengi bwana. Sisi maneno yote ni uwanjani. Wewe ushawahi kuwasikia Simba anaongea ongea?
Nawasikia.
Wenye baba baba unasikia, lakini haongei mababa baba kama hizo wanazoongea jamaa.
Ni kama wewe unaongea mbamba
Hapana, mimi naongea kihalisia kulingana na yale ambayo wanaosemwa, wanawasema wao. Usitake kuihukumu timu wakati bado hujaanza kucheza mashindano. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nakiamini kikosi changu na Simba imesajili vizuri na safari hii
na safari hii
huyo Onana sijui utampeleka wapi.
unaonana
Yaani huyo Onana sijui utamshikia wapi. Mimi nakwambia kuna Onana bwana. Kuna huyu mtoto huyu unaitwa ule ukuta wa nini? Ririko sijui Ririko.
Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh. Yule mtoto ni hatari. Yule mtoto ni hatari. Kwanza tumeona mwanangu hata juzi ile kwenye tamasha letu, jinsi alivyokuwa anaziosha zile. Acha masiara wewe.
Umeniambia mara kwanza wewe ni mkazi wapi?
Mimi naishi maeneo ya kwa Minchi hapa hapa jijini Tanga.
Hivi kwa kilugha cha kabila uliokuwa nalo wewe, hebu msifie kidogo huyu beki wenu mpya kwa kilugha cha kinyumbani.
Aise yule jamaa kiboko aise. Alo yule Che Malone, aise yule atisa.
Watisa.
Atisa sana mzee.
Watisa make nini?
Yaani anatisha.
Anatisha. Ndio kabila gani hilo?
Yaani hilo hapo ni wazigua.
Samba. Wazigua.
Yaani wazigua.
Hebu tena.
Aise huyu Che Malone yule atisa aise.
Atisa se.
Atisa aise.
Turudi kwa Luis Jose Miquissone. Wengi wanasema kwamba amerudi, amekuwa mnene, uwezo kidogo umepungua. Sio Miquissone yule ambaye alikuwa akiitikisa Tanzania misimu mitatu mfululizo. Miquissone huyu ameenda mpya, amerudi wa zamani. Nyie mashabiki wa Simba, kauli hii mmepokea vipi kwa Luis Jose Miquissone?
Kwanza bwana, unajua kitendo cha kusema kwamba sijui mtoto sijui kanenepa, sijui kafanyaje. Ni kweli. Sasa si hela bwana ndio inamsababisha mtu anenepe bwana. Sasa kama mtu una hela, wewe kama mtu usiponenepa kama una hela, basi una roho mbaya. Unaelewa vizuri? Yule mtoto kanenepa, ana hela zake na kaja Simba pale mwili utatoka na mpira ataucheza kama kawaida. Na ninakuhakikishia huyu mtoto watamkimbiza uwanjani.
Wanamkimbiza
Watamkimbiza uwanjani.
kiwango chake, lakini ulikiona.
Yule mtoto ana kiwango cha hatari. Yaani ile juzi tu yaani huyo mtoto ana kiwango cha hatari kaka, ninachokwambia. Yaani kwanza kapiga zile swing ngapi zile? Watoto walikuwa wameshika kichwa namna hii. Sio masiara. Yule mtoto anajua bwana, yule mtoto anajua.
Anajua. Kwa tumpe muda.
Tu yaani apewe muda tu. Huyo Robertinho na hawa wachezaji wake, huyu Luis Miquissone watamtaka.
Wataelewa.
Wataelewa tu.
Ndani ya kikosi cha Simba kwa sasa hivi kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na Moses Phiri kuto kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba. Wapo mashabiki wa Simba ambao wamekuja wameibuka wakisema kwamba kocha Robertinho Oliveira ana ugomvi na Moses Phiri, hampi nafasi kwenye kikosi cha Simba, anawathamini Giannis Otos Baleke, John Raphael Bocco, Kibu D, Prosper Dennis. Why Moses Phiri hampi nafasi? Nyie mashabiki wa Simba na wanachama pia kiujumla wa Simba, kukosekana kwa Moses Phiri kwenye kikosi cha Simba na Robertinho kuto kumpa nafasi kwenye kikosi cha Simba, nyie hili mmelipokea vipi?
Kwa mashabiki sisi kama mimi nalipokea vizuri kwa sababu huwa kila kitu kinakwenda kwa technical bench. Kocha mwenyewe kama kaona kwamba yule bado hajatimiza wajibu wake, basi lakini mimi najua kabisa kwamba Simba ina kikosi kipana, yule hata kama asipokuwepo, asipocheza, kuna wengine watacheza, lakini ipo kipindi yule mtoto atakuja kucheza kwa sababu ni mchezaji mzuri, sawa. Na hii dhana ya kusema kwamba sijui kocha Robertinho, sijui ana ugomvi, sijui na yule, hayo ni maneno tu, propaganda za mtaani. Unaelewa vizuri, wanaongopa tu. Lakini yule labda tungemuuliza hata yule daktari. Daktari ujue kuna maelekezo ambayo yanakuja. Anakuambia bwana yule kulingana labda na tatizo lake, anatakiwa labda asicheze kulingana na muda fulani. Kwa hiyo kocha yeye hawezi akalazimisha, na yule mkocha anapanga mchezaji kulingana na jinsi anavyomuona ile performance yake kwenye mazoezi. Kwa hiyo tusitaki kuwajaji sana hawa watu, na hawa watu ambao wanasema hivyo wanasema wao kama wao. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba yule mtoto atacheza mpira na ni mchezaji mzuri, na wala tusimlaumu kocha, na wala mimi naweza nikasema kwamba hana ugomvi na kocha.
Sawa, huyu ni shabiki wa Wanalunyasi Simba. Kipindi kile kocha alivyokuwa Juma Mgunda, Moses Phiri alivyokuwa pale mbele, Moses Phiri tulimuona.
Kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Magoli ameshinda mengi sana kule Malawi, akaenda sijui kule Guinea. Umeona bwana Moses Phiri, ubora ule aliokuwa nao nyie hamjaumisi ule ubora urudi kwa hivi sasa ili aendelee kuwa moto?
Tumeumisi. Ila kwa sasa hivi unajua kuna wachezaji wengi pale ambao wapo sasa hivi na kitu ambacho kilichomlositisha kidogo huyu Moses Phiri ni kwamba kidogo alikuwa kwenye injury. Unaona? Lakini zile injury zake zitakuwa zimepona na sasa hivi ana recover taratibu taratibu. Lakini sio kwamba yeye atakuwa labda hatacheza mpira. Ata perform tu. Yule mchezaji ni mchezaji mzuri. Unaona? Yule mchezaji mzuri hana neno.
Kesho unaingia dimbani kucheza na Singida Fountain Gate. Tutegemee utakuwa mpira wa aina gani na mtashinda magoli mangapi? Kwa wewe unavyokitazama kikosi chenu cha Simba.
Aha. Kwa ujumla, kwa sababu unajua ninaposema kwamba tutafunga magoli mangapi, huu ni sasa na utabiri. Utabiri huu hapo ni utabiri. Na utabiri kwa kawaida huwa Mwenyezi Mungu huwa hautaki. Unafahamu? Ila mimi ninachokijua kwamba kesho tutacheza, tutaingia dimbani, tutacheza mpira na Singida. Singida ni timu nzuri, tutacheza nao vizuri na matokeo inshallah tutayapata wana Simba.
Wewe ungependa nani na nani kesho washinde? Wewe binafsi.
Mimi binafsi si kama ni Simba. Simba ashinde.
Simba ashinde.
Simba ashinde. Hayo ndio matazamio kwamba mimi nataka Simba ashinde. Unaona?
Haijalishi nani kashinda nani asishinde.
Nani tukashinda na nani asishinde.
Wewe unataka Simba ishinde.
Mimi nataka Simba ishinde. Lakini kwa game ya leo nilitamani sana Yanga amfunge Azam.
Afunge
Nilitamani sana Yanga amfunge Azam kwa sababu gani? Mimi namhitaji huyu jamaa huyu Yanga huyu ana maneno machafu.
Yanga. Utaki yoyote yule.
Yaani sitaki yoyote yule. Lakini kama itakuwa labda amefungwa basi mimi nitakuwa sasa hakuna jinsi, nitacheza tu na huyo Azam. Lakini mimi matarajio yangu mimi nikutaka kumtaka huyu. Anaambiwa kwamba wao sijui, anajifanya kwamba wao sijui kaingia sijui mashindano. Mashindano yenyewe amekuja tu ameingia tu kwenye ruza. Katoka klabu bingwa, kaja shirikisho, hapa ndio kaenda nani. Leo anasahau kwamba Simba kacheza fainali mwaka 93 hawajui. Unafahamu vizuri.
Wanajisaulisha.
Yeye anajifanya kama ile wajisahaulisha. Lakini nawaambia safari kwa sadala hakuna. Yaani ule mteremko hakuna. Sasa hivi ukipigwa huku, yani huku tena huku uendi. Mwakani.
Msimu unaokuja.
Yaani msimu unaokuja.
Neno moja kwa Ally Kamwe pale anakutazama, unamwambia nini?
Ally Kamwe. Ally Kamwe mimi niseme kwamba yeye ajue kabisa kwamba mchezo wa miguu huwa hauko hivyo. Mchezo wa miguu uko vizuri tu. Mchezo wa miguu ni mchezo wa nani? Ni mchezo tu wa kiungwana na wala sio mchezo wa kusema kwamba yani wa kukamiana na wala sio mchezo wa kusema kwamba sijui bana tumpe huyu, tumpe huyu. Ni nani ambaye alijua kabisa kwamba labda Arsenal angemfunga Man City ile juzi? Lakini ndio hivyo, huo ndio mpira.
Shukrani mzee wangu.
Asante sana.